Mwezi jana, tume ya EACC ilivamia makazi ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero katika zoezi la pekua pekua ili kutoa stakabadhi muhimu wanazodai zitawezesha kuimarisha mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Lakini EACC katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani na mmoja wa makachero wake Mulki Abdi Omar imedai kupokea msururu wa malalamishi kuhusu uporaji wa mabilioni ya fedha za umma katika kampuni ya sukari ya Mumias, Kidero alipokuwa afisa mkuu mtendaji na pia alipokuwa gavana wa kaunti ya Nairobi.
Are here. I was arrested on the 9th of August.
Kulingana na stakabadhi za EACC, Kidero ana ukwasi wa takriban shilingi bilioni 9 ikiwemo majumba ya kifahari, vipande vya ardhi, msururu wa magari na mamilioni ya pesa katika akaunti 18 za benki. EACC ikiorodhesha jumba la Yala Towers linalokisiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.2, nyumba za Muthaiga Heights za thamani ya shilingi bilioni 1 na zingine 50 za kukodisha zilizojengwa mkabala na barabara ya Riara za shilingi bilioni 1. Kulingana na uchunguzi wa EACC, Kidero pia anamiliki nyumba za Game Apartments mkabala na barabara ya Ikulu ya Nairobi zenye thamani ya shilingi bilioni 1 na zile zilizojengwa mkabala na barabara ya Rose Avenue na mtaa wa Gigiri ambazo thamani yake kwa jumla ni shilingi milioni 800. Anadaiwa pia kumiliki nyumba 4 katika mtaa wa Nyari, moja katika mtaa wa kifahari wa Karen na eneo la Riverside zilizo na thamani ya shilingi bilioni 1.9. Kidero anaishi katika mtaa wa Muthaiga katika makazi ya shilingi milioni 300 kulingana na uchunguzi wa EACC. Aidha, anadaiwa kumiliki nyumba moja katika mtaa wa Roslyn ya thamani ya shilingi milioni 100 na nyingine katika eneo la Riverside ya shilingi milioni 90. Hii ni kando na msururu wa majumba yanayodaiwa kumiliki katika mtaa wa Lakeview mjini Kisumu ya thamani ya shilingi milioni 200, nyumba mbili katika eneo la Gigiri na ekari 50 za ardhi karibu na taasisi ya mafunzo ya sukari Kesref, kaunti ya Kisumu ya thamani ya shilingi milioni 1. Kando na majumba ya kifahari, EACC inadai Kidero anamiliki magari 11, vipande kadhaa vya ardhi katika kaunti ya Kisumu na kaunti jirani ya Homa Bay. Na ingawa ana uhuru wa kumiliki mali, EACC inadai haki hiyo haifai kukiuka haki ya Wakenya kudhibiti rasilimali zao na kuhakikisha haifujwi. Makachero wa EACC wakiambia mahakama kuwa kati ya tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2011 na tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2015, Kidero alipokea kwenye akaunti yake ya benki shilingi milioni 317 kwa njia isiyoeleweka. Akaunti hiyo ambayo ni mojawapo wa 18 alizomiliki pia ilikuwa na shilingi milioni 200. Kidero anasisitiza ana haki ya kumiliki mali na kuwa EACC inamhangaisha bila sababu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.